Lakini tuzingatie ushauri wa madaktari. Madaktari wakishauri kwamba kadawa haka kila asubuhi kunywa, fanya hivyo. Labda watakaotengua ni wao madaktari. Lakini naomba tujue safari ipo, kama alivyosema mhubiri, tuwe tunafanya maandalizi kila wakati. Safari, hasa kama safari ipo, utakuwa mtu wa ajabu sana kama hujiandae. Safari si ipo. Sasa kama uandae kanauli, ufui kanguo, uweke vizuri, unyooshe, uandae kamfuko kwamba utaondoka, utakuwa mtu wa ajabu sana. Tujiandae wapendwa. Na dini niogopa nifikiri na wewe umekuja na kale kanyoya unataka urushi hapo. Mimi ningekimbia kweli na lakini hapo kukimbia atakupata tu. Lakini naomba wapendwa, tunapomsindikiza mwenzetu, tunapojiandaa, tukumbuke kuandika wosia. Wosia wapendwa. Abahe bakogopaga sana kuandika wosia. Ati pende kuandika wosia kwani? Wana maswali mengi wahe, lakini naomba tuandike wosia. Unasaidia sana kutatua baadhi ya mambo magumu ambayo wenzako watakutana nayo. Watoto mkiongozwa na Tito, watoto naomba hebu msimame watoto. Pendaneni, pendaneni, mchukuliane, msameheane. Si Tito, si wote utaona wanakupendeza, lakini wewe ni mkubwa, wakumbatie wote, usijali huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Barikiwe sana, mkakae kwa amani na kwa furaha. Nikisikia kwamba mkae kwa amani na kwa furaha nitaumia sana. Najua mama aliondoka, na hata msiba wa mama nilikuwa na baba ameondoka. Mwenyewe simbaki na Yesu yupo. Yesu atawatunza. Asanteni sana, mketi.